Kristu tumaini letu, udugu kuponya ulimwengu. Nyinyi nyote ni ndugu. Wapendwa makardinali, Mhashamu Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambaye ni mwenyeji wa matukio yetu ya leo. Washamu maaskofu wakuu, ndugu zangu maaskofu, Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu, viongozi wengine wa serikali na wa chama, wapendwa mapadri, wapendwa watawa, wapendwa waumini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wapendwa waumini wote wa majimbo yetu 35 hapa Tanzania, tumsifu Yesu Kristo. Kama tulivyopatiwa utangulizi mwanzoni, leo ni kilele cha kongamano letu la Ekaristi, kongamano la tano la kitaifa la Ekaristi Takatifu ambalo linafanyika hapa katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tulianza hili tangu juzi siku ya Alhamisi, ingawa wengi wetu tulifika kuanzia siku ya Jumatano Septemba 11, na leo tunahitimisha Septemba 15. Tukiangalia vijitabu vyetu hivi vimeandikwa kongamano la tano la Ekaristi Takatifu la kitaifa, lakini pia baadhi yetu tumevaa vitenge, pia vinaeleza hiyo ishara. Lakini pia siku ya leo, ingawa hiyo haidhihirishi wazi kwa nje, tunahusisha pia katika adhimisho hili kwamba leo tunahitimisha miaka 50 ya jubilei ya jumuiya ndogo ndogo ngazi ya AMECEA. Jumuiya hizi zilianzishwa tangu mwaka 1973. Kwa hiyo mwaka jana 2023 katika majimbo mbalimbali, kwanza ilizinduliwa hapa katika ngazi ya baraza, lakini baadaye kila jimbo husika ilipewa nafasi ya kuzindua jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, na tumesafiri na hiyo. Sijui kama tunakumbuka kauli mbiu jumuiya ndogo ndogo. Asanteni, walao tunakumbuka. Kwa hiyo majimbo mbalimbali, pengine yote yamehitimisha hii jubilei ya miaka 50. Lakini kitaifa, katika adhimisho hili la kongamano la tano la Ekaristi Takatifu, pia tunahitimisha hii jumuiya ndogo ndogo. Tangu mwaka 77 mababa zetu maaskofu walipokea ili tamko kwamba ili imani na matendo iweze kuwafikia watu katika familia, katika jumuiya, mtaa, kigango, parokia hadi ngazi za jimbo, Tunahitaji jumuiya ndogo ndogo, na kwa miaka mingi jumuiya ndogo ndogo imetumika kama chombo mahususi cha uinjilishaji katika maeneo yetu, na pia imetumika kama chombo cha kuwafikia waumini wote. Turudi katika adhimisho letu la Ekaristi Takatifu. Juma hili lote, walau kuanzia Alhamisi, tumebahatika na tumebarikiwa na mambo mengi mazuri. Tumepata nafasi ya kushiriki maadhimisho ya Ekaristi Takatifu. Tumesikiliza mahubiri mbalimbali mazuri ya wataalamu kutoka kwa washamu wetu na watu wengine. Tumepata nafasi ya kushiriki mada mbalimbali. Tumepata nafasi ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Tumepata nafasi ya kufanya sakramenti ya upatanisho, wala wengi wetu kama sio wote. Na jana tumefanya maandamano ya Ekaristi Takatifu. Kuna waliofaulu kama sio wote, walao tumetembea kutoka pale Chang'ombe, Duse mpaka Msimbazi. Hongereni sana. Baada ya haya yote, tunahitaji nini tena zaidi ya kumshukuru Mungu? Kwa hiyo tuko hapa kumshukuru Mungu kwa haya yote yaliyotokea. Tunamshukuru Mungu kwa kuturuhusu kukusanyika katika adhimisho hili, na kwa moyo wa ibada tuweze kumsifu, kumshangilia na kumtukuza Mungu wetu. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefaulu kusafiri kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu kuja kushuhudia tukio hili la Ekaristi Takatifu la kongamano la tano la Ekaristi Takatifu. Iwe mbali namna gani sehemu ya nchi yetu, tumefaulu kufika na tuko hapa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mambo matatu mafupi kuhusu Ekaristi Takatifu. Tumeshasikia ya kutosha, mengine labda yatajirudia. La kwanza, Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya upendo. Sakramenti ya upendo. La pili, Ekaristi Takatifu inatupatia uzima wa milele. Twende wapi bila Ekaristi Takatifu? Katika Injili, Petro na mitume wengine, Yesu anawauliza, anawaambia, je, na nyinyi mnataka kuondoka? Petro anasema, tutaenda wapi? Wewe ndiye mwenye maneno ya uzima wa milele. Tuko hapa, tunaenda wapi? Kristu ndiye mwenye maneno ya uzima wa milele. Na wazo la mwisho la Ekaristi Takatifu, hatuwezi kufika katika adhimisho la Ekaristi Takatifu tukaingia na kutoka kama tulivyoingia. Ekaristi Takatifu lazima itutume. Ekaristi Takatifu lazima ituagize. Ekaristi Takatifu lazima itugeuze. Kwa hiyo tukae kwa ibada, tushiriki kwa ibada, ili tunapotoka hapa Ekaristi Takatifu iwe imetufanya wapya, iwe imetugeuza. Wazo lile la kwanza, Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya upendo. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 marehemu, katika waraka wake Sacramentum Caritatis anaeleza kwamba Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya upendo. Anaeleza kwamba sisi ni mashuhuda, sisi ni mashuhuda wa huruma, sisi ni mashuhuda wa upendo kwa majirani zetu, kwa sababu sakramenti hii ambayo sio sakramenti ya pekee, ni sakramenti ya ajabu, ni sakramenti ambayo Kristu, tunakutana na Kristu na tunaungana na Kristu. Ni sakramenti inayotufanya nimwone jirani yangu uliyekaa naye hapo kama ndugu yako, umwone kama kaka yako, umwone kama dada yako, hata kama hamfahamiani. Najua wengine mmekaa huko juu, tumekaa hapa uwanjani, ni wazi kwamba wengine wako hapa kama familia, wengine wamekuja kwa makundi, lakini wengine hawafahamiani. Hebu angalia jirani yako kama unamfahamu. Hata kama ufahamu, huna mashaka yoyote, kwa sababu unajua sisi sote ni ndugu. Kwa sababu inayotuunganisha ni sakramenti ya upendo. Kwa hiyo unaweza hata ukampa hiyo simu yako akakushikia, kwa sababu ni sakramenti pekee inayotufanya sisi kuwa ndugu. Unaweza kumpata hiyo pochi yako ambayo unaing'ang'ania akakushikia. Hatuna wasiwasi, kwa sababu tunajua undugu wetu anayeutengeneza katika sakramenti hii ni Kristo mwenyewe. Ni Kristo anatuunganisha. Kila mara katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, hata kwa wale ambao wanafika mara ya kwanza, wengine wapo, wengine pengine wapo hata kati yetu, tunawakaribisha na tunawapenda. Lakini katika adhimisho hili ni adhimisho pekee tu ambalo mtu hawezi kujisikia mgeni. Mtu hawezi kujisikia ameachwa, anajisikia sehemu ya maadhimisho kuwa ni mmoja wao, kwa sababu yuko Mungu kati yetu. Kila mara katika adhimisho la Ekaristi Takatifu mimi nakumbukaga ile aya ya Mwinjili Marko sura ya 15 mstari wa 39 au Mathayo sura ya 26